Lako nitukuza Baba, wanao tena tuko mbele zako, tumenyamaza kimya tunapoenda kusikia maneno yako ya uzima. Mungu, wewe ni Mungu unayesema na watu wako. Sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na kijana huyu, sema na binti huyu, sema na kila mtu atakayesikia sauti kupitia vyombo. Baba, hata mimi mjoli wako, mtumwa wako, ambao nimesimama mbele ya watu wako wapendao, watu wako wa thamani, ukasimame pamoja na mimi, ukaweke roho ya usemi ndani yangu Baba, ukaseme na watu wako kama ulivyosema. Neno lako linapokuja, umesema liji bure, umesema linakuja na makusudi ya kutuganga na kutuponya. Baba, mchana wa leo nendo katugange, nami naomba yote kupitia jina lako Yesu, amen. Amen. Somo tunaenda kujifunza mchana wa leo linasema mtoto wa Mungu hawezi kufanikiwa katika maisha yake kama sio muombaji, na maombi yake yawe ya kuzama. Mtoto wa Mungu hawezi kufanikiwa katika maisha yake kama sio muombaji, na maombi yake yawe ya kuzama. Tutaangalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10 mpaka wa 12, neno la Mungu linasema hivi: Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi mjakazi wako narudia huo mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala uwembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Amen. Bwana sifiwe. Leo tunataka kuangalia mtoto wa Mungu anaitwa Ana. Sisi watu wote hapa ni watoto wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana 1:12 kwamba wote waliompokea Yesu, wote waliompokea Bwana, wote waliomwamini Mungu wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa leo tunaangalia mtoto wa Mungu anaitwa Ana, alivyokuwa na magumu, alivyokuwa na shida, alivyokuwa kwenye jaribu, jinsi jaribu lake alivyoweza kulishinda. Alishinda si kwa maneno, alishinda kwa maombi. Ndio maana nimesema kichwa cha somo kwamba mtoto wa Mungu hawezi kufanikiwa, hawezi kumwona Mungu kama sio muombaji, na maombi yake yanatakiwa yawe ya kuzama. Bwana sifiwe. Kuna mambo kama matatu ambayo tunaenda kuangalia katika mchana wa leo ambayo yalisababisha Ana aweze kushinda. Jambo la kwanza, Ana alikuwa na uchungu. Ule uchungu ulisababisha Ana aweze kuomba kwa kulia. Alafu jambo la pili, Ana aliweka nadhiri. Alivyoweka nadhiri ni mapatano kati ya yeye na Mungu, kwamba Mungu akimfanyia hivi, yeye naye atafanya hivi. Ombi lingine la tatu, jambo la tatu ambalo limfanya Ana aweze kumwona Mungu, alidumu katika maombi. Hayo ndio mambo tunaenda kuangalia mchana wa leo. Bwana sifiwe. Haleluya. Nimesema Ana alikuwa mwombaji na aliomba maombi ya kulia. Kilichofanya Ana alie, alikuwa na uchungu rohoni mwake. Nitakueleza. Na maana ya pili, maumivu anayokuwa nayo mtu mwanamke mjamzito anapokaribia kujifungua. Na maana ya tatu, hali anayokuwa nayo mtu baada ya kulamba shubiri au kwinini. Sasa Ana wana wa Mungu alikuwa ni mwombaji, alikuwa analia mbele za Bwana.
Kilichokumfanya Ana alie, alikuwa na uchungu rohoni mwake. Kwa nini alikuwa na uchungu rohoni mwake uliomfanya Ana masaa yote awe analia? Analia kwa maombi. Ana, wana wa Mungu, aliolewa kwenye ukewenza. Aliolewa na mtu mmoja anaitwa Elkana. Huyo Elkana alikuwa na wanawake wawili. Mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Penina na mwanamke mwingine ndo alikuwa anaitwa Ana. Sasa Biblia inasema Penina alikuwa mchokozi, Bwana sifiwe, na alipenda kumchokoza sana Ana, hata kama hajakosea alikuwa anamchokoza. Na uchokozi wa Penina ulikuwa ni mbaya, ulikuwa ni wa manyanyaso. Ujue Ana alikuwa ni mwanamke mzuri na Elkana alimpenda kwa ule uzuri wake. Wakati mwingine hata kama wakati wa kwenda ibadani, sadaka aliyokuwa anapewa Ana alikuwa anapewa dabo, lakini Penina alikuwa anapewa kidogo. Hiyo ilimfanya Penina aendelee kumchukia Ana, halafu aendelee kuwa na wivu. Lakini nataka nikwambie, Ana alikuwa anachokozwa mara kwa mara na Penina. Unajua wakati mwingine labda amekaa na mume wake Elkana Ana, alafu Ana anamtuma, we mtoto wa Penina, hebu kalete maji baba yako. Alafu yani ule Penina anakuja juu, wewe unazalia chooni, alafu nataka kusumbua mtoto wangu, inuka mwenyewe. Yale alikuwa ni maneno aliyokuwa anamfanya ni Ana awe na huzuni, Ana awe na uchungu, Ana akose amani. Lakini Ana akaangalia, sina wa kumweleza, siwezi kwenda ukweni, siwezi kueleza majirani, yuko Mungu ambaye anapaswa kueleza. Biblia inasema Ana alikuwa na uchungu rohoni mwake, aliamua kwenda mbele za Bwana kama hapa, akaamua kumweleza Bwana. Biblia inasema Ana akalia mbele za Bwana, anaomba maombi ya kulia, alikuwa analia mbele za Bwana. Nataka nikuambie, Mungu sisi ni baba yetu. Mungu ani ana huruma. Anapoona mtoto wa Mungu analia, Mungu anaanza kumwangalia, huyu mwanangu analilia nini? Bwana sifiwe, haleluya. Ana alikuwa anaendelea kulia mbele za Bwana siku kwa siku, analia mbele za Bwana, anaomba maombi ya kung'ang'ania. Sio kwamba alikuwa anaomba mara anarukaruka, alikuwa anaomba mfululizo. Kilichokuwa kinamtia nguvu kuendelea kuomba, kwa sababu rohoni mwake alikuwa na uchungu. Leo tunaona watu wengi hawaombi, yaani unakuta mtu ana shida, mtu yuko kwenye jaribu, mtu yuko kwenye matatizo, anafika mahali pa kuzoelea matatizo. Unawezaje kuzoelea matatizo? Matatizo hayazoeleki. Matatizo tunatakiwa tuyakatae, tunatakiwa tuyapinge kwa jina la Yesu, yatoke juu ya maisha yetu. Acha kuzoelea matatizo mama, acha kuzoelea matatizo baba, acha kuzoelea matatizo kijana, acha kuzoelea matatizo binti, acha kuzoelea matatizo wewe unayesikia mahubiri katika mchana wa leo. Bwana sifiwe. Ana kaenda mbele za Bwana, ule uchungu alokuwa nao akawa analia mbele za Bwana. Ndio maana unaona watu wa kwanza waliotangulia walokole walikuwa wanaitwa ni watu wanaoomba kwa kulia au waliaji, walikuwa na uchungu. Yamkini umeokoka kwa sababu ya maombi ya watu waliokuwa na uchungu kukuombea. Walichukia maisha ya watu wanaotenda dhambi, wakaomba. Mimi na wewe tumefanya nini? Tumeokoka. Kama hiyo haitoshi, Ana akaamua kuweka nadhiri mbele za Bwana. Bwana sifiwe. Akaweka nadhiri. Nadhiri nimesema ni mapatano, ni mkataba, ni agreement baina ya na. Unaweka mapatano na nadhiri, maana yake ni kati ya kwako mama na Mungu, au kati yako baba na Mungu, au kati yako binti na Mungu, au kati yako kijana na Mungu. Hayo mapatano unaweka hivi kwamba Mungu, ikiwa utanijibu, ikiwa utanifanyia ili ninalotaka, basi mimi nitafanya hivi. Yako mapatano ambao watu wameweka kwenye Biblia. Mtu aliyeweka mapatano wa kwanza anaitwa Yakobo. Yakobo wakati anamkimbia ndugu yake kwa kuhofia kuuawa, alifika mahali anakimbia, anahofia kuuawa, akaona namna ya kujinusuru ni kuweka nadhiri. Akaenda mbele za Bwana akasema, Mungu, ikiwa utanilinda alafu niishi kwa amani, nirudi kwa wazazi wangu kwa amani, ndipo wewe Mungu utakuwa ni Mungu wangu, na kila nitakalokuwa nalipata nitakutolea zaka. Nataka nikwambie, Mungu anapoangalia nadhiri, umeweka mkataba, Mungu anakuwa ni mwaminifu kutekeleza ule mkataba wake, lakini hatushauri kuwa mwepesi kuweka nadhiri, maana Mungu anasema huwa hayuko lazi na wapumbavu. Unaweza ukaweka nadhiri afu Mungu akafanya, afu wewe ukashindwa kufanya. Mtu mwingine anaitwa Yefta. Huyu Yefta kwenye kitabu cha Waamuzi naye aliweka nadhiri, alikuwa anaenda vitani, akajipima kwamba uwezo wa kushinda hana, lakini akienda na Bwana anaweza akashinda. Akaweka nadhiri kwamba Mungu ukinilinda nikienda vitani nikashinda nikarudi kwa nyumbani, kitu chochote kile cha kwanza kunilaki kukiona, basi hicho nitakitoa nadhiri. Akizania labda atakutana na ng'ombe au na kondoo, lakini yani wakati anarudi kutoka vitani akakutana na binti pekee, alikuwa na mtoto mmoja, akawa ni wa kwanza kumlaki baba yake. Bwana sifiwe. Yule Yefta yani akasema, yani binti yangu niliweka nadhiri na mimi siwezi kurudi nyuma, nitakutoa sadaka. Miaka hiyo alikuwa anatoa sadaka hata binadamu. Bwana sifiwe. Na yule binti alikuwa vizuri, akasema baba, we nipe siku zangu za kutimiza za ubinti, alafu ufanye uliokuwa umepatana na Bwana. Bwana sifiwe. Jambo lingine la tatu, Ana alidumu kwenye maombi. Anaomba maombi ya kudumu. Mimi nakupa utangulizi afu nitakueleza kwa maana kwa kirefu haya mambo. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo lingine nimesema la kwanza ni uchungu, afu jambo lingine ni kudumu katika kuomba. Hebu tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza wa 17. Wathesalonike wa kwanza ile 5 na ule mstari wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Unapokuwa kwenye maombi ni kuomba bila kukoma. Watu wengi yani hawamuoni Bwana. Mungu anabakia wa kuaminiwa. Mungu si mwanadamu hata seme uongo. Yaani Mungu akishasema yani kwake mambo yote yanawezekana, anakuwa anamaanisha, wala yani asemi uongo. Maana anasema yeye si mwanadamu hata seme uongo. Alichokiamua kinakuwa kiko vile. Wewe akishasema hutadumu kwenye jaribu, hautadumu kwenye jaribu. Akisema yeye ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeponya. Akisema yeye ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayebariki. Akisema ni yeye Mungu anayeinua, ni Mungu anayeinua. Akisema ni yeye Mungu anayetupa nguvu za utajiri, anatupa nguvu ya utajiri. Akisema si vema mtu akae peke yake, atampa mwenzi, hakika atampa mwenzi. Nachotaka kukuambia, hujapata, hujamuona Mungu. Yamkini unaomba kwa kurukaruka, lakini hapa tumesoma kuomba bila kukoma, kuomba bila kukoma. Hebu tuangalie nini maana ya kuomba bila kukoma. Maana yake ni kwamba katika swala la maombi hakuna kupumzika, yaani kila muda unapaswa tu kuwa katika maombi, haijalishi ni mchana au ni usiku, wala haijalishi upo ofisini au shambani, wewe unapaswa kuwa katika maombi. Kwamba swala la maombi halina muda fulani, kwamba ni muda wa maombi labda ni siku ya Ijumaa au siku nyingine anu relax uwe free. Kuomba ni kuomba bila kukoma, wakati wote ni kudumu katika mambo ya maombi. Tunaona mtu mmoja anaitwa Danieli. Ukisoma katika kitabu kile cha Danieli 6 ule mstari wa 10, Biblia inasema Danieli alikuwa anaomba bila kukoma. Hata wakati wamemwekea mitego, wamemwekea visa, kwa sababu ya kuomba bila kukoma kwa Danieli, vile visa, yale mashimo waliokuwa wamemchimbia, wakadumbukia wenyewe waliokuwa wamechimba. Ungependa kujua ni mashimo gani waliomchimbia? Biblia inasema wakati wa mfalme Dario, huyu Danieli akapata kibali, akawa miongoni kwenye ile baraza la mawaziri la mfalme Dario. Alafu wakati ile baraza wanafanya kazi vizuri, ikaonekana Dario anaendelea kupata kibali. Bwana sifiwe. Yule mfalme Dario akataka kumweka mahali pa juu. Unajua mtu mmoja alikuwa anasema wakati wa utawala wa Magufuli, ule wa miaka 5 ya kwanza, watu waliokuwa wapati kibali akawa anawatoa, lakini alipoingia awamu ya pili, kuna mawaziri ambao hawakuhitaji kukaa, yani siku ile anaapishwa, siku ile akawachagua. Mtu kama Kabudi Alimchagua yani haraka, ni mtu aliyokuwa amepata kibali zaidi. Bwana sifiwe. Unajua ni kwa ajili gani? Alikuwa ni miongoni aliokuwa anatengeneza sheria ya kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinalindwa. Kwa alitokea kumpenda. Bwana sifiwe. Sasa Danieli alipata kibali kwenye serikali ya mfalme Dario, lakini kuna wengine walianza kumpiga vijembe, kuna wengine walikuwa wanamchukia, hawapendi kuona hata anaendelea ni kupata kibali kwa mfalme. Unajua, wakaamua kutengeneza sheria. Ziko sheria nyingine zinatungwa bungeni zinakuwa ni za hiana. Ikatungwa sheria ya hiana ili aweze kuangamizwa Danieli, na sheria yoyote paka saini rais, na mfalme Dario kama rais wa ile nchi akasaini. Kumbe ile sheria ilikuwa kwenye hiana kwa ajili watu wanamtafuta Danieli. Baada ya kusainiwa akamwambia tumepitisha hii sheria na sheria imesainiwa na rais kwa muda wa siku 30, hakutakuwepo mtu anayeomba kwa Mungu mwingine ila kwa Dario. Atakayeonekana na sali kwa Mungu mwingine ni kutupwa yani kwenye shimo la simba, hakuna tena yani mambo ya msamaha. Afu ghafla Danieli akadumbukia kwenye hiyo sheria. Bwana sifiwe. Mfalme mwenyewe akawa amekasirika, lakini kwa sababu sheria amesaini akawa hana namna kuitengua. Akajaribu kutaka kama kupindisha, wanaambia kumbuka hii sheria umesaini. Bwana sifiwe. Baadaye mfalme akawa hana namna yoyote, akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia atakuokoa. Huyo ni mtu ambaye wa mataifa anamwambia Mungu unayemtumikia, ukuna omba daima, ukuna omba bila kukoma, aambia huyo Mungu atakuokoa. Biblia inasema yule mfalme akaenda nyumbani kwake hana raha, hata vinanda, manake hata mziki, nyimbo hazikupigwa nyumbani kwake, na yeye akaanza kumwombea Danieli. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Nataka kuambia maombi kuna omba bila kukoma, maombi inakuwa ni akiba. Bwana sifiwe. Ni kama mtu umeweka fedha benki, ukipata shida za kusaidia. Maombi kuna omba wakati wote inakuwa ni akiba kwenye maisha yako. Unaweza ukarushiwa mshale, ule mshale utadunda kwa sababu wewe unaomba bila kukoma. Wakati Danieli amekamatwa, ametupwa kwenye ile tundu la simba, nataka nikwambie Mungu alituma malaika akakamatwa vinywa vya simba. Nguvu ya simba waga ni kwenye mdomo. Simba wakajikuta anataka kuwachama wamuume Danieli, vinywa vimekamatwa. Bwana sifiwe. Usiku kucha simba wana hasira, wanaisha kunusanusa. Danieli anasema wewe ndiye Bwana ninayekutumikia. Bwana sifiwe. Alafu kesho yake asubuhi yule mfalme akaja kwenye ile shimo limefunikwa, akamwambia, Daniel mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu kama unaomba bila kukoma. Je, Mungu ameweza kukuokoa na vinywa vya simba? Daniel anasema ndiyo mfalme, uishi milele. Mungu nayemtumikia alimtuma malaika akakamatwa midomo ya nini? Ya simba. Mfalme akasema hebu toka sasa. Akatoka. Alafu mfalme akataka kushuhudia kwamba wale waliomshtaki Danieli, waliosimamia sheria, wake zao na wao na watoto, hebu watupwe mle ndani, au simba saa nyingine ni wagonjwa. Akataka kufanya testi. Unaambiwa walivyotupwa mle juu kwa juu, wakawa wanadakwa, wanavunja mifupa. Ndio unasikia kwamba ukimchimbia shimo mtu mwingine utadumbukia mwenyewe. Bwana sifiwe. Kuna watu wanawaza kukuharibia mambo yako, kuharibu chumba wako, kuharibu biashara yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu mafanikio yako. Nataka nikwambie wewe, dumu katika kuomba. Hao wanaowaza, wanaopanga kukuharibia wataharibikiwa wenyewe mambo. Utakapodumu katika kuomba, utakapoomba bila kukoma. Haleluya! Sasa yani maana ya kudumu. Bwana sifiwe. Nimekueleza yani kuomba bila kukoma, sana kueleza maana ya kudumu. Kama unaandika chukua notes hizi. Kuto kuacha, maana ya kudumu, kuto kuacha, yani kuendelea na kitu au kuendelea kufanya kitu. Anaposema dumuni sana katika kuomba, ni sawa anasema endeleeni sana katika kuomba. Yaani ni sawa na kusema msiache kamwe hata kidogo kuomba. Neno la Mungu linaweka wazi kabisa katika andiko la pili kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Hiyo ni Luka 18 mstari wa kwanza. Hii inamaanisha kwamba kila siku, yani siku zote, siku zote Za kila mwezi, kila mwaka. Maana yake hakuna siku hata moja inawekwa kando. Kila siku tunatakiwa kumwomba Mungu, hatupaswi kukata tamaa. Nataka nikwambie, unaomba leo, hujaona majibu, hujaona matokeo. Unaomba kesho, hujaona majibu, hujaona matokeo. Unaamua kudumu katika kuomba. Kudumu katika kuomba ni kuendelea, ni kuendelea mpaka umepata matokeo yanayotoka kwa nani? Kwa Bwana. Leo watu wamefika mahali pa kukata tamaa. Unakata tamaa huku hujapata matokeo. Nataka nikwambie shetani anakuwa amekushinda. Lakini tunaona waombaji kama kina Ana waliomba kwa kudumu. Ndio maana unasikia ule mstari wa 12 kwamba Ana alidumu katika kuomba, alidumu mpaka aliona matokeo. Nataka nikwambie mpaka mchungaji Eli akawa anamuona Ana labda sasa akili yake sio nzuri. Kwa nini alimuona mpaka akili yake kama sio nzuri? Watu walikuwa wanaomba, watu wengine wanasema amina, wanatoka kusalimiana. Ana kulingana na shida alokuwa nayo, kulingana na jaribu alokuwa nalo, kulingana Penina anayemchokoza chokoza, anayekataza hata watoto. Huyu Ana, nataka nikwambie mtu wa Mungu, alidumu katika kuomba, hakuacha hata kidogo, mpaka mchungaji Eli akamwambia, we Ana vipi, au unakunywa divai? Akamwambia, usizanie kwamba mimi ni mwanamke mpumbavu, ila moyo wangu nimeumimina kwa Bwana. Kumbe kuna kunywa pombe ni mpumbavu. Bwana sifiwe, haleluya. Maana tunaona Ana anaeleza hapo, akasema usinidhanie mimi ni mwanamke mpumbavu, aliyomdhania labda anakunywa pombe. Unajua kwa sababu gani? Watu ibada imeisha, Ana anaendelea kulitia jina la Bwana, Ana anaendelea kuomba. Hii hapa ni nyumba ya sala. Unakuta yani wakati mwingine nakosa waombaji. Hapa panatakiwa kuwa yani watu mfululizo wanaomba, mnakesha hapa, sio kusubiri mkesha wa kanisa. Huku unajaribu, huku una tatizo, toka nyumbani kwako njoo hapa. Hapo unaweza ukaomba kwa staili yoyote, iwe kwa sauti, iwe kimya kimya, iwe kwa kulala, iwe kifudifudi, hakuna atakao kubuguzi, maana utakuwa uko mbele za Bwana. Ana aliumimina moyo wake kwa Bwana mpaka yule kuhani Eli akasema, Mungu akujalie haja moyo wako. Yule kuhani alivyomtamkia hivyo, alivyoenda kukutana na mume wake, akabeba ujauzito. Alipobeba ujauzito akabeba mimba ya mtoto Samueli. Alipobeba mimba ya mtoto Samueli akamzaa. Alipomzaa akawa mwaminifu kwenye ile nadhiri alikuwa amepatana na Bwana. Alivyoachiwa kunyonya akamleta yule mtoto. Yule mtoto akakuwa katika neema ya Bwana, ndo akawa nabii wa kwanza wa taifa la Israeli. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Wana Mungu, bila kuomba hatuwezi kufanikiwa. Bila kuomba hatuwezi kupata majibu. Bila kuomba yako mengi tunahitaji kutoka kwa Bwana. Leo hata maisha yetu yako kama ya kawaida, biashara zetu ziko kama za kawaida, hatumuoni Mungu kwa sababu yani hatuombi. Mahali pengine anasema yani hamjapata kwa sababu hamjaomba. Kumbe yani wewe ndio umechelewesha kupokea majibu yako kwa sababu haujaomba. Kama ni binti, ingia kwenye maombi, omba maombi yenye uchungu, mwambie Mungu, umesema si vema nikae peke yangu, umesema utanipa msaidizi, nipe msaidizi anayetoka kwako. Usiseme yeyote atakayekuja, usiende na mlevi, usiende na mchawi, upate mchumba anayetoka kwa Bwana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kama ukiomba ukiwa na uchungu rohoni mwako, kama ukidumu katika kuomba, kama ukiomba bila kukoma, nataka nikuambie Mungu atakupa mchumba anayetoka kwako. Bwana sifiwe. Uko kwenye ndoa, shetani ametenganisha ndoa yako, unakaa peke yako, maana unaitwa single mother. Hiyo usione kama ni jina zuri. Bwana sifiwe. Unatakiwa roho ya uchungu iumbike ndani mwako kama ilivyokuwa imeumbika yani kwa Ana. Unalia mbele za Bwana, rohoni mwako kuwe kuna uchungu, umwambie Mungu, umesema si vema mimi nikae peke yangu, na kaaje peke yangu? Wewe nipe mume, mume wangu mrejeshe. Mungu hajashindwa, ila wewe haujadumu katika kuomba.
Ila wewe unaomba bila uchungu. Nataka nikwambie, ukiomba kama Ana, Mungu anasema kuna jambo gani gumu la kumshinda yeye? Kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Wengine mko mnasali hapa, waume zenu hawapo. Nataka nikwambie, unachukulia kama kawaida kawaida, hata kuomba ni hata umuombee huyo baba. Unajua Biblia inasema roho ya uasi kwa mtu ambaye asali inatenda kazi. Bwana sifiwe. Ijumaa nilijaribu kueleza mfano kwamba shetani ni mbaya. Mimi kama mchungaji niliitwa siku moja na mama mmoja, nikaenda kupatanisha yani ugomvi fulani, yani mimi mwenyewe nilishangaa nilikuwa napatanisha. Bwana sifiwe. Baba mmoja na watoto wawili, wakati naenda kupatanisha mimi, alafu ana amepanga chumba na sebule. Kwenye sebule penyewe makochi yameshajaa, yani hata mkupita mnapita kwa nini? Kwa shida. Alafu ana chumba kimoja, wale watoto wanalala kwenye makochi. Alafu shetani alivyo mbaya akaleta mke wa pili kwenye nyumba hiyo hiyo. Sasa nataka nikwambie walikuwa wanalalaje? Wanalala kitanda kimoja, baba wa watu wanalala katikati, huku mke huko mke. Ushasikia vitu kama vya namna hiyo? Mimi nakueleza ushuhuda wa kweli, nimeenda kupatanisha na huyo mama alinijia mimi kwamba naomba ukaongee na mume wangu. Nikasema nitakuja. Nikaenda pale kama sijui hili wala lile, wakapika chakula kizuri, nikala pale. Ukafika muda nikamwambia watoto basi, yani wakawa wamelala mapema, wakabaki wale watatu. Nikaanza kumwambia yule mama aliovamia, nikamwambia mama, habari, we kwenye akili ya kawaida unakuja kulala hapa na unajua huyu ni mume wa huyu mama. Hivi huyu mama akiingiliwa hata na pepo au hata na shetani akakupiga usiku hata kwa nyundo, sitakuwa umemsababishia kifo. Yule mama alikuwa kama ni ufahamu wako umekamatwa, ndo akazinduka. Akasema nipe nauli tu niende nyumbani. Bwana sifiwe. Mimi kipindi kile nilikuwa na pikipiki. Nikambeba mimi mpaka Kijereshi. Ni Maswa hii ninayoongelea. Bwana sifiwe. Nikambeba na pikipiki mpaka Kijereshi kwa ule mama ilikuwa ni Buhongwa. Nikampa 2000. Lakini dhambi ni mbaya. Yule baba baadaye aliamua kumpangia tena huko Buhongwa, lakini kawa ina nafuu. Sasa wewe mume wako asali unachukulia kama kawaida. Kwenye maombi kwenyewe unakuwa mzembe. Bwana sifiwe. Hivi nafikiri mume wako anaokoka hivi kirahisi rahisi? Kuomba, ukiomba Mungu hajashindwa kumwokoa mume wako. Bwana sifiwe. Nataka nikuambie kupitia hili somo, uchungu umbike ndani mwako. Mambo ambayo yani mume wako anayafanya kwa siri hujui, anaweza akakutoa hata kafara. Bwana sifiwe. Leo watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta utajiri, anaweza akakutoa kafara tukakuzika kizembe kizembe, kwa sababu wewe umuombei. Bwana sifiwe. Huku anawaza kuwa na mali, anawaza kwenda kwa waganga. Mganga anaweza akasema toa kitu kizuri. Acha nikueleze, mimi sio kwamba nahubiri hadithi hapa. Bwana sifiwe. Nilikuwa naambiwa na mtu mmoja, si ni hapo hapa au namna gani? Yeye alienda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta utajiri, yule mganga wa kienyeji alikuwa anasimulia rafiki yangu, nimekumbuka. Yaani akaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta utajiri. Mganga wa kienyeji akamwambia kila mwezi unatoa kuku. Kila mwezi unatoa kuku. Alafu baadaye sadaka itabadilika, itabidi uanze kutoa mbuzi. Baadaye utaanza kutoa sadaka kubwa kubwa. Yule mtu yani ile kubwa kubwa kuambiwa ni sadaka gani? Bwana sifiwe. Akaanza kutoa kuku kila wiki. Baadaye yani nakwambia biashara ikawa inaenda, wateja wanakimbizana. Yani akawa ni kijijini huko ni mtu mkuu. Baadaye ikafika wakati wa mbuzi, akaendelea kutoa, ikafika anatakiwa kutoa sadaka ya mtu. Bwana sifiwe. Yeye mwenyewe ndo akaamua ni kuwa na ugumu sasa. Alipokuwa na ugumu akaugua, akawa hatari ya kufa. Akawa anasimulia rafiki yangu tunafanya kazi. Bwana sifiwe. Alipougua katika hali ya kufa, wale ndugu zake wakaamua kwenda tena kwa mganga kupiga ramli. Akaambia huyu yani utajiri mnaoona alikuwa nao amekosea masharti. Alianza vizuri, imefika zamu ya kutoa watu amekataa. Sasa mimi nakueleza, ukitolewa wewe mama inakuaje? Wakitolewa watoto wako inakuaje? Alafu wewe kwenye maombi unafanya uzembe. Mungu anataka tuombe. Ndio maana anasema ni huwezi kufanikiwa, huwezi kumuona Mungu kama uombi, tena maombi ya kuzama. Bwana sifiwe. Lazima uwe na uchungu moyoni mwako kwamba kwa nini huyu baba bado yuko kwa shetani? Kwa nini shetani amemshikilia? Unakuja hapo na uchungu, nalia mbele za Bwana. Mungu peke yake atajua wewe unalilia nini.
Unamwambia Mungu, mimi siwezi kusali hapa, mume wangu yuko huko. Kama ni mume sasa siwezi kusali, mke wangu yuko huko. Unalia mbele za Bwana, unakuwa na uchungu kama Ana. Mungu anapoona maombi hayo, halafu unadumu katika kuomba, atamtuma neno lake litaenda kumwokoa. Hivi Mungu kama aliokoa Sauli, mnafikiri Sauli kuokoa kilikuwa ni jambo jepesi? Sauli alikuwa kwanza ni msomi mwenye elimu ya juu, alikuwa na PhD kama kwa wakati wetu, au alikuwa ni profesa. Alafu wanaohubiri ni kina Petro, watu ambao walikuwa wavuvi hawana elimu. Kwa lugha nyingine aliwadharau kwamba watu kama hawa Mungu anaweza kawatumia. Alafu yeye alikuwa ni Farisayo, mwanadini ambaye ana cheo. Ile elimu yake ikamfanya awe na kiburi, hata siamini habari za wokovu. Alafu akaona tena wokovu unaendelea kupamba moto, watu wengine wanamgeukia Mungu. Akaanzisha kampeni, akachukua vibali kuwafunga watu wanaotangaza habari za wokovu, kana kwamba haitoshi, akaanza kuwafuatilia. Lakini watu wa Mungu kwa maombi, watu wa sema Jehova, hupendi kuona hata mtu mmoja anapotea, unapenda kuona watu wote wanaokolewa. Mbona Sauli analeta balaa? Mungu akaamua kumtokea Sauli. Bwana sifiwe. Sauli anatembea, ana pingu, alafu ana makamanda, anaenda kuwafunga watu Dameski. Maombi, nataka nikwambie wana Mungu, ni ufunguo, ni master key. Wakati uko njiani, ghafla akaangalia nuru, mwanga mkali. Hapo akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akageuka, akageuka, haoni mtu anayemuita, kumbe Yesu anamuita kwa sababu ya waombaji. Akaambia, mimi ndimi Yesu unayeniuzi, utakuwa kipofu kuanzia sasa. Kweli akawa kipofu, akawa haoni, akaanza kuongozwa. Akaambia, nenda ulikokuwa unaenda, utamkuta mwanafunzi wangu anaitwa Anania, atakueleza mambo yanayopasa. Anania alikuwa mwombaji, yuko ndani analitia jina la Bwana, anaomba watu waokoke. Huyo Anania. Afu wewe uombi mume wako aokoke, uombe watoto wako waokoke. Wengine mna watoto wakubwa hapa mnawacha nyumbani. Nataka nikuambie hao watakuja kukufanyia madhara kama hawaupeleki mbele za Bwana. Anania wakati analitia jina la Bwana, anaomba Anania, ghafla malaika akamtokea akasema, Anania, nenda kwenye nyumba fulani, utamkuta yule Sauli anaomba, naye amekuwa kipofu. Akaanza ni kusemezana na Bwana kwa maombi, akasema huyo mtu ni hatari, anakuja hata hapa kuwaua watu waliookoka, yamkini hata mimi anaweza kaniua. Akaambia usihofu, huyo Sauli kuanzia sasa atakuwa ni chombo changu kiteule, we nenda ukamwombee na macho apate kuona. Anania akaenda akamkuta Sauli anaomba, yuko kipofu. Akaambia, ndugu Sauli, Mungu aliyokutokea amenituma. Akamwombea macho, yani akafunguka. Lakini aliokoka kwa ajili ya maombi. Wewe unafikiri mume wako ataokoka hivi hivi? Unafikiri watoto wako wataokoka hivi hivi? Unafikiri mke wako ataokoka hivi hivi? Kwa maombi, kwa gharama. Bwana sifiwe. Acha nikueleze maana ya maombi. Wengine hata maana ya maombi hamjui. Maana ya maombi. Maombi ni mazungumzo huru kati ya mtu na kundi la watu. Na mazungumzo maana yake ni kitendo cha kusemezana na kusikilizana, yaani mmoja anazungumza na mwingine anasikiliza. Hatimaye msikilizaji anajibu na mzungumzaji anasikiliza ili asikie. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya 1 ule mstari wa 18. Unaweza kuwa unasoma, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Haya, njoo tusemezane. Tumeona hapa maana ya maombi. Maombi ni mazungumzo huru kati ya Mungu, mtu na kundi la watu. Mzaji anajibu na mzungumzaji anasikiliza ili asikie. Yaani Mungu anatoa nafasi kwetu sisi tutakao kuwa tayari kusema naye. Maana ya kusema naye ndio kuomba, tunaita maombi. Hebu tusome kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 26. 43 26. Unikumbushe, unikumbushe, tuojiane, Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako. Bwana sifiwe. Hapa wana wa Mungu tunaona Mungu anasema tumkumbushe, tuojiane ili tuweze kupata nini? Haki yetu. Sasa nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu wetu anaangalia ahadi alizoziahidi kwenye neno lake. Hizo ahadi wewe unavyomkumbusha kupitia maombi ndipo anaweza kukujibu. Hata kuomba ukiomba ni bila hoja, Mungu hawezi kukujibu. Tumeona katika kitabu cha Isaya ile 43:26 anasema tumkumbushe. Sio kwamba Mungu amesahau, ila anataka kuona wewe unaelewaje au wewe unakumbuka namna gani. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema nikumbushe. Hezekia, wana wa Mungu, nimeomba wakati wa maombi, aliugua akiwa katika hatari ya kufa. Alafu Isaya nabii akaenda akaambia, ndugu, tengeneza mambo yako. Yule Hezekia hakuona sababu ya kutengeneza kwa maombi. Biblia inasema akageukia ukuta. Alipogeukia ukuta akaambia Mungu, kumbuka taifa la Israeli walikuwa wanaabudu miungu, wanaabudu Mungu Baali. Mimi kama mfalme, kwa kusoma vitabu, kwa kukuheshimu wewe Bwana, nikatangaza taifa lote wakugeukie wewe. Walikuwa wanatoa sadaka kwa miungu, wakaanza kutoa sadaka kwako, na uwezaje kufa na ugonjwa huu? Na wataalamu wanasema Hezekia alikuwa ameugua kansa. Leo mtu akiugua kansa anajikatia tamaa, kana kwamba kwa Mungu kansa haiwezi kupona. Leo inaitwa kansa, zamani ilikuwa inaitwa vidonda ndugu, kwamba ni kidonda kinageuka kuwa ndugu yako, ila sasa hivi ndio inaitwa nini? Kansa. Sio ugonjwa mpya, ulikuwepo huo. Sasa Hezekia aliugua ugonjwa huo, akageukia ukutani, akamweleza Mungu, kumbuka kwa maombi. Mungu akakumbuka, kama anavyosema tuojiane, tueleze mambo. Akakumbuka, akamtuma tena yule Isaya kwamba nenda kwa yule mfalme, nimekumbuka kweli matendo makuu aliyotenda, kwa jinsi alivyokuwa ananitumikia. Mwambie nimeponya kansa, nimeamua kumuongeza miaka ya kuishi miaka mingine 15. Ndio maana haya mambo yameandikwa, wana wa Mungu, kutufundisha sisi. Bwana sifiwe. Leo tunahamasisha watu maombi, hamuelewi. Tunahamasisha maombi, watu hamuelewi. Alafu nataka kuombewa. Sawa, kuombewa ni kitu kingine, lakini Mungu wakati mwingine anasema nitachukuliana na wewe mpaka lini? Hayo ni maneno ya Yesu. Alimwambia yule mwana mama aliyokuwa na mtoto anaanguka kwa kifafa, anaenda kwa Yesu. Yesu anasema nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Anataka wewe mama uwe mwombaji, anataka wewe baba uwe mwombaji, anataka wewe kijana uwe mwombaji. Nataka kuambia maombi ndio ufunguo wa kila kitu. Bwana sifiwe, haleluya. Sasa nimalizie kwa kipengele cha tusimame kuomba, kwamba Mungu anataka tumkamate kwa ahadi zake. Mungu anataka tumkamate kwa ahadi zake. Leo unaona watu wanakamatwa ambao wamekopa madeni kwenye vikoba, kwenye sakosi, kwenye vikundi. Yaani kuna agreement unakuwa umeweka pale kwamba nitakuwa nalipa kila wiki 10,000 10,000, kila wiki 5,000 5,000, alafu kasaini ule mkataba. Ukishindwa kufikisha wanakuja kukamata makochi, wanakamata vyombo, vinaenda. Haujashuhudia vitu vingi vimekamatwa, ni kwa sababu ya mapatano waliopatana. Sasa Mungu yako mapatano, ziko ahadi ambazo ameahidi kwamba atatutendea sisi. Bwana sifiwe. Unapomkumbusha Mungu, unamkamata Mungu kwa ahadi zake. Ukimkamata Mungu kwa ahadi zake, lazima atekeleze. Bwana sifiwe. Sasa unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu ulisema hivi, mbona hujatekeleza? Mungu ulisema hivi, mbona hujatekeleza? Yaani hayo mambo unayasema wakati unaomba. Bwana sifiwe. Haleluya. Nasema unaweza kaandika kwamba kumkamata Mungu katika ahadi zake. Kumkamata Mungu katika ahadi zake. Kitabu hicho cha Isaya 43:26, ila mimi nataka nikupe maelezo machache. Mungu mara zote huliangalia neno lake na ahadi zake kwetu, na ikiwa utamkumbusha kile alichokisema katika neno lake, Mungu ni mwaminifu, lazima atatimiza. Narudia kwa faida yako. Mungu mara zote huliangalia neno lake Na ahadi zake kwetu, na ikiwa utamkumbusha kile alichokisema katika neno lake, Mungu ni mwaminifu, lazima atatimiza. Bwana sifiwe. Sasa wewe unafanya biashara, biashara haiendi. Mimi nimeshuhudia hata waloko wanasema biashara ngumu. Ngumu kivipi? Bwana sifiwe. Wapagani wanalia na wewe unalia. Unajua kwa nini unalia? Wewe hauombi na wewe uko kama wapagani. Bwana sifiwe. Wapagani wakisema biashara ngumu, unaona kweli na wewe ni nini? Ni ngumu. Wewe lazima uwe kinyume na watu ambao hawajaokoka. Wewe ni mwana wa Mungu. Nimesema huwezi kufanikiwa kama sio mwombaji, tena maombi ya kufanya nini? Ya kuzama. Sasa kama unafanya biashara, unamkumbusha Mungu kwenye ahadi zake. Wakati gani unamkumbusha? Kwenye maombi. Kabla hujaenda kwenye biashara, usiku unaamua kulitia jina la Bwana. Unamkumbushaje? Mpaka neno la Kristo likae kwa wingi. Bwana sifiwe. Unajua Mungu ameahidi nini katika kitabu cha Mwanzo? Mwanzo ile 12 mstari wa 2. Tusome. Tusome kwa faida ya wengi. Ili Mwanzo 12 mstari wa kufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Haya maneno hayajaandikwa hapa kama labda hadithi. Mungu anasema anaahidi hapo kwenye ahadi zake kwamba atakufanya wewe kuwa taifa kubwa, atakufanya wewe uwe na mtaji mkubwa, atakufanya wewe uwe na duka kubwa, atakufanya wewe na maendeleo makubwa. Anasema alafu atakufanya kuwa baraka. Unaelewa maana kufanywa kuwa baraka? Watu watakuwa wanakuja kwako na wewe unawabariki. Wanakuja hapo wanakunywa soda, wengine unawanunulia nguo, maana utakuwa baraka. Lakini leo hakuna mpendwa ambaye amefika kiwango hicho cha kuwa baraka. Mtu anaweza akaja kukutembelea hata ukashindwa kumnunulia soda, maana umeshindwa kuwa baraka. Alafu haya mambo yameandikwa kwa ajili yako, wala uyadai, unachukulia kama ni kawaida. Sasa unapoojiana na Bwana, unamkumbusha Mungu kwenye ahadi, uko kwenye maombi, kesho ndio biashara, unamwambia Mungu, nimesema maombi ni kusemezana. Bwana sifiwe. Mungu, umeahidi kwenye neno lako kwamba utanifanya kuwa taifa kubwa. Kama ni machinjoni, unatakiwa uwe ndio uwe juu. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unafanya kazi uwe na kibali. Bwana sifiwe. Mimi kwa mfano kazini niko kichwa. Bwana sifiwe, niko kichwa. Unaelewa manake? Sio kwamba nakutania. Yaani niko kwenye watu wa juu. Bwana sifiwe. Kwa mtu kama mimi sio kadhania na kushuhudia alafu mbona mchungaji mwenyewe hajatimia kwake. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Mimi nakushuhudia kitu ambacho mimi kwangu kimeshafanya nini? Kimetokea. Kama Mungu anavyosema, anawainua watu kutoka chini, anawaketisha juu. Mimi siku moja nimesafiri na pipa. Nimekaa kwenye, yani kwa watu wa VIP wanakaa watu 8 ama 10. Alafu mimi nilikuwa nimekaa kiti cha pili. Alafu nyuma alikuwa amekaa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Mimi mwenyewe kimoyomoyo nikawa natafakari kwamba kweli neno la Mungu ni amina na kweli. Bwana sifiwe. Haleluya. Mimi sio kiongozi wa serikali. Alafu sehemu ya VIP na mimi nikakaa kama kwa bahati mbaya, lakini ni kwa mpango wa Mungu ili nije nikushuhudie matendo makuu ya Bwana. Bwana sifiwe. Waliosafiri kwenye ndege na kueleza yani hiyo kitu. Ile sehemu ya VIP, ndege inapotaka kuondoka wanaweka pazia. Nyinyi mnakuwa mko karibu na kwa rubani. Huku general kwa mfano kama wanagawa soda, huku wanagawa wali kuku. Bwana sifiwe. Vile vyakula vya nini vya juu. Alafu wakati wa kushuka lazima VIP kwanza washuke, ndio wanakuja watu wengine hao. Sasa mimi nimeshasafiri kwa maisha namna hiyo. Bwana sifiwe. Kwa nini nisione ahadi kama hizi zinatimia? Sasa wana wa Mungu, haya mambo yameandikwa si mradi mradi. Bwana sifiwe. Mungu anataka kwako we mwana wa Mungu yatimie hayo. Bwana sifiwe. Haleluya. Wangapi ungetaka yatimie kwako? Sasa omba Mungu mchana wa leo akuumbie roho ya nini? Ya maombi. Bwana sifiwe. Ziko ahadi nyingi. Ziko ahadi nyingi. Kwa mfano wengine hapa mnaumwa. Umefika mahali pa kuzoelea ugonjwa. Unaona kama ugonjwa ni haki yako. Ugonjwa sio haki yako. Bwana sifiwe. Mpango wa Mungu uwe mzima. Sasa Mungu ameahidi katika kitabu cha Kutoka ile 15:26 tutasoma. Anasema ni Mungu kama tutakuwa tunasikiliza neno lake na kulitii Na kulitendea kazi, anasema hatatia magonjwa kwenye vyakula. Unajua magonjwa yote yanatokana na vyakula. Ukinywa maji unaweza ukaugua mwiba, ukaugua typhoid. Yaani vyakula ndio vinaleta magonjwa ya matumbo, malaria. Sasa Mungu yani sharti yake ni dogo. Anasema kama utasikia sauti yake na kuitii na kutendea kazi, anasema hata ruhusu, hatatia magonjwa kwenye chakula wala kwenye maji unaokunywa. Mimi nataka nikwambie kuna Mhindi mmoja sasa hivi alienda India, tulikuwa tunafanya naye kazi hapo Coca-Cola. Yaani kila wiki anaugua typhoid. Kila wiki anaugua typhoid. Alifika sehemu haamini hata mlango. Kama mtu amefungua mlango inabidi yani yeye anawe kwa sabuni. Bwana sifiwe. Kwamba labda zile bakteria zinatokana na kushika nini? Mlango. Kama wakati wa chakula, unaonaga watu wengine mnaosha vyombo mnaweka kwenye kalo, hata mjui kwa nini mnaweka kwenye kalo. Wanaweka kwenye kalo kwamba ni kama kuna wadudu, yani angalau yani chombo kikauke kisibaki kwenye nini, kwenye maji. Hasa yule Mhindi alikuwa haamini hata hiyo kama chombo kimekauka. Kwa hiyo kabla hajapakuliwa anachukua chombo, anachukua tishu mpya ambayo haijashikwa na mtu, anaichana, anafuta ile sahani. Alafu anaianika kidogo kwenye oven kama kuna bakteria wafe. Alafu anaamua tena ni kwenda kupakuliwa chakula. Lakini typhoid ni mtindo mmoja. Bwana sifiwe. Tuko watu kama kina Ngulo Lafo. Bwana sifiwe. Chombo kinaweza kaoshwa hata kwenye maji ya kisima, anambia weka chakula tu hapo. Bwana sifiwe. Nikiombea hicho chakula, yani Mungu kwa sababu ameahidi kuponya chakula, yani nakuwa niko salama. Haleluya. Sasa ahadi kama hizo, unapokuna ugua, unapokuna umwa, unamkumbusha Mungu. Bwana sifiwe. Mungu, umesema nikilishika neno lako, nikilitendea kazi neno lako, umesema hutatia magonjwa kwenye vyakula, hutatia magonjwa kwenye maji. Mimi ni binadamu kama wewe, sijisifii. Hii typhoid nasikia kwa watu wengine, sijawahi kuugua. Hii ya mwiba nasikia kwa watu wengine, sijawahi kuugua. Unachotakiwa ni unalishika neno la Bwana na kulitendea kazi. Watu yani Mungu amesema mtoe zaka, wewe kila siku unakaa unashangaa, unapata mapato na kula yote. Lazima mlango wa magonjwa ufunguliwe. Bwana sifiwe. Lakini nataka nikwambia, ukilitendea kazi neno la Mungu, Biblia inasema ni jaribuni, onjeni, test kwa Kiingereza, uone kama Bwana sio mwema. Bwana sifiwe. Wana wa Mungu, tukiwa waombaji tutamwona Mungu katika viwango vingi. Mungu yani ameahidi ahadi nyingi sana kwenye Biblia. Ahadi nyingi kwenye nini? Kwenye Biblia. Wengine mko hapa wamama mnahitaji watoto. Hivi nafikiri Mungu ameshindwa kukupa mtoto? Mungu yeye mwenyewe ameahidi. Amesema kwetu hapata kuwepo tasa. Wewe unayetaka mtoto, ingia kwenye maombi, maombi ya kuzama, maombi yenye uchungu. Chukia hiyo hali ya kukosa mtoto, usikue kama hali ya kawaida. Chukia hiyo hali, omba kama Ana kwa uchungu. Nataka nikwambie Mungu atafungua tumbo lako. Na unapoomba unamwambia Mungu, wewe ndio umesema kwenye neno lako, mnasemezana kwamba hakutakuwepo tasa kwa watu waliokuamini. Kwa nini mimi nishindwe kuzaa? Fungua tumbo langu, nipe mapacha hata wanne wanne. Kuna mama mmoja alizaa ni mara tatu na watoto kama 30, anazaa mapacha ya watu 8, mpaka serikali inamsaidia kutunza watoto. Bwana sifiwe. Sasa wewe kwa vile umechelewa kuzaa, anambia fungua, nipe mapacha hata 10 kwa mkupuo. Bwana sifiwe. Alafu serikali ya Mama Samia paka inakupa msaada wa kulelea watoto hao. Bwana sifiwe. Alafu yani baadaye inakuwa ni tangazo. Bwana sifiwe. Unasema nilimuomba Bwana. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Mungu, ziko ahadi nyingi. Wengine watoto wenu, nimalizie kwa ahadi hiyo. Watoto wenu hawaambiliki. Umefika wewe mwenyewe unatamka matamko mabaya kwa sababu watoto wako sio wasikivu. Wala usiwatamkie matamko mabaya. Bwana sifiwe. Mungu anataka useme kitu. Mtoto wako ambiliki, kaa kimya. Bwana sifiwe. Acha kusema umefanana na babu yako, hata babu yako kumbe hafanani na ule mtoto. Bwana sifiwe. Mwingine anasema kichwa kama cha nani, wala hana kichwa kama cha vile. Mungu anataka wewe mama uombe, unamkumbusha Mungu kwenye ahadi. Unamwambia Mungu, wewe ni Mungu ulionipa watoto hawa. Wewe ni Mungu uliosema ni watoto wangu utawabariki. Umeahidi kwenye neno lako kubariki uzao wangu. Baba, bariki uzao wangu. Unalia mbele za Bwana. Unafikiri Mungu anashindwa kubariki uzao wako? Anabariki. Acha yani kumwambia toto lipumbavu, wewe ndo unaumba. Bwana sifiwe. Ila hilo toto lina akili. Mtu mmoja nikutana naye airport, akawa anaambia watoto wangu, nilikuwa natembea tembea usiku. Akaambia unakuwa wangapi? Wataja. Unakuwa wangapi? Wanataja. Wakataja namba za mbalimbali kidogo. Akasema kwa nini?
Unajua kweli naona ni uzembe wa sisi wazazi kuombea. Mtu anapoenda kujiunga form 1 au chuo kikuu mwaka wa kwanza, yaani wote mnaanza kwa wakati huu mmoja. Yaani kama ubao ni mmoja, kama mwalimu ni mmoja, kwa nini mwingine anakuwa nafasi ya 10, mwingine nafasi ya mwisho, mwingine nafasi ya kwanza? Ni namna ya kuzingatia. Kuna mwingine utatoka hapo utaulizwa mchungaji amehubiri somo gani, unakuta hakuna kilichoingia, maana yake ulikuwa uzingatii. Naomba tusimame. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna watakatifu wote wanaomwinua Mungu. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu, wakisema wastahili, wastahili wewe Bwana, wakiimba wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Haleluya, wastahili wewe Bwana, wakiimba wastahili wewe kupokea. Mbinguni kuna watakatifu wanaomwimbia Mungu, wakisema wastahili wewe Bwana. Haleluya, wastahili wewe Bwana, wakiimba wastahili wewe Bwana, wewe Bwana, wakiimba wastahili wewe Bwana. Baba, katika jina lako nalibariki kuza jina lako naliinua Mfalme. Baba Mungu, ninasema asante, asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima ambayo Mungu wa majeshi mchana leo Bwana umetuhusia. Umesema Mungu, sisi kama watoto wako hatuwezi kufanikiwa kama tutakuwa sio waombaji, tena maombi ya kuzama. Mungu mkuu, kwa jina lako mema wala si mawazo mabaya. Ndio maana Mungu wa majeshi, kwa sababu unawaza mema juu yetu, ndio maana Mungu wa Israeli kila siku inapoitwa leo Baba tunaku Baba, hata Ana alipolia mbele zako Bwana Baba ulimwangalia, hata Ana akaweka nadhiri. Baba uliangalia hata Ana alipodumu kwenye maombi, Baba uliangalia, hatimaye Mungu wa majeshi ukaangalia teso la Ana, Baba ukafungua tumbo la Ana, Baba ukafungua tumbo la Ana akazaa mtoto Samueli. Wewe ni Mungu yeye yule, wewe ni Mungu yeye yule uliosikia maombi ya Ana, wewe ni Mungu yeye yule. Sikia maombi ya mama huyu, sikia maombi ya baba huyu, sikia maombi ya kijana huyu, sikia maombi ya binti huyu. Angalia watu wako Bwana wamekuja mahali hapa katika kanisa makimbilio, wamekukimbia we Bwana, wasaidike milele watu wako Jehova, watu wako Masia. Baba wako na haja, Baba wako na haja, Baba wako na haja. Baba, umba roho ya uchungu, umba roho ya uchungu kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu. Mama huyu Bwana asione hali ya kawaida wakati mume wake bado yuko nje. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, umba roho ya uchungu, umba roho ya uchungu kwa mama huyu Bwana. Mama huyu aliye kama Ana alivyolia, Baba ukamwokoe hata mume wake Bwana. Baba nenda ukaonekane, ukiumba roho ya maombi, ukiumba roho ya maombi ndani ya kanisa lako Baba, katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 17, Wakaomba kwa kung'ang'ania kama vile Yakobo alivyodumu katika kuomba, aliomba kwa kung'ang'ania Baba mpaka ukambariki. Maana Yakobo alivyodumu katika kuomba Baba ukastaja moyo wake. Baba, leo tunashuhudia watu wako Bwana wanakata tamaa, wanavunjika mioyo hata kabla hawajapokea. Iko roho ya kukata tamaa, iko roho ya kuvunjika moyo. Nami mjoli wako, nami mtumwa wako mchana wa leo nakemea roho ya kukata tamaa, nakemea roho ya kukata tamaa, nakemea roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa haitoki kwako Mungu. Hiyo ni roho kutoka kuzimu, hiyo ni roho kutoka kwa shetani kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu, hiyo roho naing'oa, hiyo roho naing'oa, hiyo roho naikemea, hiyo roho naipinga kwa jina la Yesu. Baba, ikapate kutoweka juu ya watu wako Bwana. Baba, wewe ni Mungu unaliangalia neno lako la uzima Baba, ukapate kulitimiza. Baba, ulimuuliza Yeremia kwamba anaona nini? Yeremia akasema anaona ufuta wa mlozi. Wewe ni Mungu unaliangalia neno lako la uzima ukapate kulitimiza. Angalia neno lako Bwana, angalia neno lako Bwana, angalia ahadi zako Bwana ulizoahidi kwa watu wako Bwana. Baba, tunasoma hilo katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12 ule mstari wa 2. Baba, umesema watu wako utawafanya kuwa taifa kubwa, watu wako utawafanya kuwa baraka. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, angalia kanisa lako la mahali hapa, angalia kanisa lako la mahali hapa. Nenda kainue watu wako Bwana, nenda kainue watu wako Bwana. Inua wa baba, inua wa mama, inua vijana, inua mabinti, inua mitaji yao, inua mitaji yao, inua mitaji yao, inua mitaji yao, inua maisha yao. Wewe ni Mungu na inua, maana umeahidi kwa mujibu wa neno lako la uzima kwamba watu wako utawafanya kuwa taifa, utawafanya kuwa baraka. Baba, neno kaliangalia neno lako la uzima ukapate kulitimiza, maana ndivyo ulivyotuhusia katika mchana wa leo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya, Isaya 43 ule mstari wa 26, umesema tuje mbele zako tuojiane Bwana. Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, watu wako wafanye kuwa taifa kubwa. Watu wako Jehova, inua mitaji yao, inua maisha yao, wafanye kuwa vichwa. Bariki hata watoto wetu Bwana, bariki watoto wetu Bwana, linda watoto wetu Bwana, maana ni ahadi yako, umesema utabariki uzao wetu Bwana. Nami natamka baraka kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto watu wako Baba. Linda watoto wetu Baba, linda watoto wetu Baba, ponya watoto wetu Baba. Mungu, niseme nini mbele zako Baba? Mungu, niseme ni asante. Mahali hapa wanahitaji watoto Baba, umeahidi kwa mujibu wa neno lako la uzima kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka, umesema kwetu hapatakuwepo tasa wako, na kemea roho ya utasa, na kemea roho ya utasa, na kemea roho ya ugumba kwa jina la Yesu. Roho ya ugumba, roho ya utasa na iamuru kwa jina la Yesu itoke kwenye tumbo la mama huyu, itoke kwenye tumbo la mama huyu, itoke kwenye tumbo la mama huyu. Vifungo vya kila namna, vifungo vya kichawi, vifungo vya kishirikina, na vikatakata kwa moto, na vikatakata kwa moto, na unguza kamba zote za kichawi kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka kutenda kazi kwenye tumbo la mama huyu. Baba, fungua tumbo la mama huyu Baba, mama huyu akazae wana wa kike na wa kiume Baba. Wengine wameonewa na roho za kishetani, wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, magonjwa kila aina, maonezi ya kila aina juu ya watu wako Bwana, ninayapinga kwa jina la Yesu. Hayana mamlaka juu ya watu wako Baba. Naachilia damu yenye uzima, damu yenye ukombozi, damu yako Yesu ikawaponya watu wako Baba. Nasema asante, ninaomba yote kupitia jina lako Yesu, amen. Amen.